Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story bwana. Leo Karima Story kaamua kuwapambanisha hawa watu wawili, ZUCHU pamoja na NANDY. Jamani, yani unajua kuna hizi story ambazo zinakuwa zinaongelewa sana mitandaoni kwamba ZUCHU anatengenezwa kuja kumwangusha NANDY, au sio? Watu wengine wanasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani, karma ni hapa hapa duniani. Hata yeye NANDY alitengenezwa kuja kumwangusha nani? Ruby. Sasa hawa watu design kama sasa hivi hapo kwenye ushindani sana. Watu wanakuwa wanasema mara ZUCHU ndo kwanza na miezi 7 kwenye game, lakini mafanikio yake yamekuwa ni makubwa sana kuliko NANDY ambaye ana miaka kwenye game. Wengine wanasema kwamba ZUCHU anabebwa na record label right, kama hata NANDY pia angekuwa kwenye record label nzuri basi asingekuwa hapo alipo. Unaona, kwa kuna mambo mengi ambayo yanazungumziwa mpaka kwa Tanasha huko. Wanasema kwamba pia ZUCHU anatengenezwa kumshusha mpaka mzazi mwenzake na Diamond ambaye ni Tanasha. Sasa Karima Story leo bwana kaweza hapa kuposti picha ya ZUCHU pamoja na NANDY. NANDY kampa A, ZUCHU kampa B, kwamba comment ambaye unamuona wewe unampenda. Alafu akaandika kwamba timu NANDY tujuane hapa jamani, ZUCHU anapendwa na watoto au watu wazima. Unaona, hapa naona kwanza hapa anasema kwamba ZUCHU amejua kuwa nyima watu singizi, maana kaja kwa speed ya 4G. Waliosema mwanzoni hajui kuimba anabebwa na lebo, na hisi sasa hivi kawajibu kwa vitendo. Unaona kwamba ZUCHU kaja na speed ya 4G. Waliosema mwanzo hajui kuimba anabebwa na record label, basi kawajibu kwa vitendo. Sasa kwamba yani mtu kwenye game hajamaliza hata mwaka, ila alichowafanya hawana hamu. Sasa kwamba amejua kuwafunga midomo wanaomdisi na kuona alikuwa anabebwa na record label kwa kazi alizoachia mpaka sasa hivi. Kuna mwingine anasema kwamba anafanya hivi kwamba wanafanya hivi eti ili kumshusha NANDY, hawawezi kabisa. Kwa sasa kwamba si mlisema ZUCHU asifananishwe na NANDY kwa ukubwa wa NANDY, sasa mbona mnaanza kumfananisha tena? Najua pia hawa hawa wakina Karima Story ndo mwanzo alisema kwamba ZUCHU bwana kwa udogo alionao basi hapaswi kulinganishwa na NANDY, lakini kwa sasa hivi naona ndo kitu ambacho kinafanyika. Watu wanamlinganisha sana ZUCHU na NANDY, mpaka wale ambao walikuwa wanasema kwamba hapaswi kulinganishwa naye sasa hivi ndo mtu ambaye analinganishwa naye. Kuna wanasema kwamba ZUCHU anajua sana, anajua. Anasema kwamba kuna TV na redio tatu kubwa hapa Bongo hawapige nyimbo zake, lakini cheki anavyokubalika. Anasema jiulizeni hao masinichi, au kwamba jiulizeni hao masinichi nao wangeachia ngoma zake, nao wangecheza ngoma zake ingekuwaje? ZUCHU anajua bwana, tukubali tukatae. Inamaanisha kwamba kuna vituo na TV, kuna vituo vya redio na TV nyingi tu kubwa. Anasema kwamba tena tatu ambazo ni kubwa hazipigi nyimbo za ZUCHU, lakini tazama alivyo wa ajabu. Anasema kwamba vipi angekuwa anapigwa. Kuna sasa kwamba hamna akili nyinyi, mtu anabebwa na record label, anachoimba ni kipi? Nyimbo kama mapambio kwenye msiba. Kwa sasa kwamba mwanamke anayekaa kwao huwezi mfananisha na mwanamke aliyepanga. Unaona kwamba mwanamke aliyekaa kwao huwezi kumfananisha na mwanamke aliyepanga. Sijui anamaanisha nini huyu. Huyu mwingine anasema kwamba kumbe unakubali mziki wa WCB ni big brand, tofauti na hicho kikundi chenu cha Msondo Ngoma cha Alikiba. Sasa kwamba acheni utoto bwana, NANDY huwezi kumfananisha na ZUCHU bado sana. Sasa kwamba mnafurahi sana eh? Kuna huyu mwingine anasema kwamba WCB for life bwana, mimi sihami WCB. Kwa sasa kwamba A na B kila mtu ana radhi yake, ana ladha yake, kwamba huwezi ukamfananisha NANDY na ZUCHU kwa sababu kila mmoja anaimba mziki wake. NANDY anaimba mziki wake, ZUCHU anaimba mziki wake. Huyu anasema B, mwingine anasema B, mwingine anasema B. B ni ZUCHU, au sio? Kwa hapa mnaona ma B kama yote. Huyu hapa anasema kwamba ZUCHU, kuna sasa kwamba ZUCHU ni mkali aisee. Kwa sasa kwamba ZUCHU, kwa sasa kwamba ZUCHU msimfananishe na huyo sijui anaimbaga vinini huyo. Kwa sasa kwamba the African Queen ZUCHU, kwa sasa kwamba ZUCHU bwana, kwa sasa kwamba B Anasema kwamba B, anasema kwamba B, anasema kwamba huyu ZUCHU muda wote yeye picha zake kanuna tu kama yupo kwenye kikosi cha magaidi. Unajua ZUCHU pia kutabasamu kwake aga ni vigumu sana kwenye picha, sio? Ni mara chache sana unamkuta, mara nyingi yupo very very serious. Kwa sasa kwamba Kalima Story na Diva the Boss, akili zenu zipo sawa, mnachukia sana WCB kama wana kwamba kama ameandika matusi hapa. Kuna sasa kwamba na au misha watongozaga mkakataliwa nini? Semeni bwana ukweli, mbona mnachukia sana? Huyu hapa anasema B ambaye ni ZUCHU, anasema kwamba B ZUCHU, B ZUCHU, kuna sasa kwamba ZUCHU, kuna sasa kwamba WCB for life, kuna sasa kwamba wakuja hatompita mwenyeji hata siku moja, imeisha hiyo kali, kwamba wakuja hatompita mwenyeji. Huyu akiwa na maana kwamba ZUCHU siku zote hawezi kumpita nani? Hawezi kumpita NANDY, kwa sababu ZUCHU kaja kamkuta NANDY kwenye game, na hata kwenye uzinduzi hata ule wa EP ya ZUCHU tuweza kumsikia kabisa Diamond akisema kwamba ZUCHU inabidi kuheshimu watu ambao umewakuta kwenye game. Kwa sasa kwamba alafu mbona picha ya ZUCHU mmeweka mbaya au hamtaki apate kura? Kwa sasa kwamba wewe Pengo, manake huyu ni Kalima Story sasa wanamuitaga Pengo kwa sababu anakamwanya fulani hivi. Sasa kwamba wewe Pengo, acha ujinga, umetoka kwa Mondi kahamia kwa ZUCHU, unakera sana. NANDY ni mkongwe kwenye mziki, ZUCHU ni upcoming na hawezi akalingana, anakosesha sana usingizi. Kwa sababu kwamba ZUCHU mama lao, kwa sababu kwamba msimfananishe Queen of Bongo Flava Madam ZUCHU na huyo mjinga wenu. Kwa sababu kwamba B bwana ZUCHU namkubali, ZUCHU namkubali. Aisee, ZUCHU amepata kula nyingi sana. Kwa sababu kwamba kwa nini ZUCHU asiwe A but war out, mimi naenda kwa B. B B B B B, I say B nyingi sana hapa. Kwa sababu kwamba dada umechapia, kuna sehemu pale huyu amechapia alipokuwa anaandika. Kwa sababu kwamba B wewe ndo kaja, maana yake ZUCHU ndo kaja na swaga hizo, nao kila binti wa mjini anaiga hata kuvaa. Anasema kwamba huyo msanii wenu amevaa kitomboi, lakini wapi watu hata hawajamuiga. Anasema kwamba ZUCHU kaja akavaa kitomboi, tayari watu wanamuiga. Kwa sababu kwamba mimi B NANDY ni mchawi. Haya ni maneno ya nani yule? Gigy Money. Gigy Money shagasema kwamba NANDY bwana huyo sio mtu mzuri. Kwa sababu kwamba NANDY unaweza kumlinganisha na huyo ZUCHU yupi? Kwamba unaweza kumlinganisha na huyo ZUCHU yupo yupo tu. Anasema kwamba kama mandazi yenyewe, kama mandazi chenyewe hakijui kuimba zaidi ya kutumia mafundo na bosi wake Diamond. Huyu anasema kwamba eti huwezi kumlinganisha NANDY na ZUCHU. Anasema kwamba eti ZUCHU yupo yupo tu kama mandazi, hajui kuimba bali anatumia mafundo, manake ilizi. Kuna sasa kwamba chuchu wake wewe manake ZUCHU. Sasa kwamba B B B B B B B B B. Kuna sasa kwamba NANDY na ZUCHU wote ni wadada wanaofanya mziki kutafuta riziki zao na kutimiza ndoto zao na kuonesha vipaji vyao kwa jamii, lakini media mbovu na wasanii wenye fitina wanahangaika kuwashindanisha kwa ubaya ili kutengeneza matabaka baina yao. Tanzania hatuwezi kupambanisha wasanii wetu na tukawa na wasanii wengi wakali. Sisi tuko bize kuchochea maugomvi baina ya wasanii wetu na hatimaye matabaka yana kwamba matabaka yanayopelekea mziki wetu haukui. Inapaswa hii hali kama tungekuwa kitu kimoja sasa hivi. Kuna wasanii wengi kimataifa jinsia zote. Anasema kwamba sasa hivi media na wasanii wenye roho mbaya wanapambana kukosanisha NANDY pamoja na ZUCHU, kitu ambacho sio sawa. ZUCHU na NANDY wamejuana tangu miaka 4 iliyopita kule Nigeria, mashindano ya Tekno, na anasema kwamba na hata ZUCHU anatoka NANDY alimsapoti mtandaoni. Anasema kwamba wote hawa ni wasanii wetu, tusiwasindanishe kwa lengo la kuchochea morali ya utendaji kazi, ya kwamba morali ya utendaji kazi sio vibaya, lakini hii kinachofanywa kwamba hiki kinachofanywa na media za ovyo na wasanii wa ovyo kuwashindanisha ili wakosane au kumshusha mmoja na kumpandisha mwingine ni kuendelea kudidimiza mziki wetu. Tuendelee kuwasapoti NANDY pamoja na ZUCHU wote ni Watanzania, au sio?